Kabisa, yani kabisa.
Mtoto?
Mtoto wa Wema Sepetu amekuja na baraka kwa wananchi. Mtoto anazaliwa watu wote wanapiga chuma mbili. Hii ni baraka, yani ni mwananchi yule amekuja na baraka, yani kaleta heri kwa wananchi. Hili ni jambo zuri kwa Yanga.
So far ulikuwa ni mchezo namna gani? Mashujaa uwanja wao nyumbani kwa wagumu sana, lakini Yanga na amemanage kuondoka na ushindi wa goli 2-0.
Kilichowaponza leo Mashujaa ile yule Julio. Julio ana mdomo sana. Siku zote mimi kama anavyozungumza, Yanga wanakuletea dharau, wanakuletea jeuri. So far inakuadhibu. Unaweza kuona mashabiki wengi hususan hata sisi mashabiki wa Simba, hususan mimi binafsi nilijua kwamba leo Yanga anadondosha alama. So far Yanga kuna kipindi fulani unaona kabisa Yanga alifanyaje? Mashujaa walikuwa na place, lakini sasa unapomwangalia Mudathir Yahya, unapoangalia kuna wachezaji Yanga ambao wanaweza wakabadilisha mchezo. Mudathir Yahya basi amefunga goli zuri sana. Unaweza kuona ile goli alifunga, mimi binafsi ile goli kwangu ndio goli bora kabisa. Ile ndio goli la msimu. Unaweza kuona alivyokamata juu ule mpira, alipopiga ile shuti, akaenda kupiga simu akampigia madamu Wema, bwana huyo mtoto amezaliwa ni baraka kwa wana Yanga.
Kwa hiyo linaingia kwenye magoli bora ya msimu huu.
Kabisa lile goli mimi binafsi nakwambia ni goli bora. Unaweza kuona lile goli, mashabiki wengi wa Simba ile goli inaingia, tulihuzunika, hatukupenda.
Tumeumia.
Tumeumia kabisa. Lakini unaweza kuona sasa, ndio maana mimi nawaambia mashabiki wenzangu, unapomzungumzia Mudathir Yahya ndio tumfananishe na Chama. Huyu ndo anastahili kufananishwa na Chama, sio Allan Okello. Kabisa.
Hebu iweke sawa hii.
Mudathir Yahya basi na Chama ndio unaweza kuwafananisha kwenye mzani mmoja.
Kwa nini?
Mudathir Yahya basi alichokifanya kuna mtu ambaye asiyejua. Unaweza kuona Mudathir Yahya anafunga, anatoa assist. Na ndio maana huyu Julio hajakosea kusema huyu ni mchezaji mjanja mjanja. Of course mchezaji bora.
Janja ujanja unamsaidia.
Mudathir Yahya unaona jinsi gani anaweza akafunga. Mudathir asipotoa assist basi atafunga. Asipofunga atatoa assist. Huyu tofauti na Chama.
Kwa level ya Chama sasa hivi ni Mudathir na sio Okello.
Kabisa Huyu Chama inatakiwa afananishwe na Mudathir Yahya basi, sio Okello.
Muda na magoli 9 mpaka hivi sasa anampiga Takota Chota Chama. Uone kama pia kumfananisha na Chama anakuwa anamkosea.
Kidogo ndugu zangu wa Simba, ili kujifariji ndio hii bato ambao wataka tulete kwamba ya Chama na nani na Mudathir kidogo hapa kwenye mzani mimi ningeelewa ndugu zangu. Lakini tunapomfananisha huyu Chama na Okello, ili jambo mimi siungi mkono. Bado Okello anakuwa ni mchezaji bora. Ndio maana nitumie fursa hii kwa mashabiki wenzangu, kama tunataka tujitafutie furaha, basi bato tuweke kwa Mudathir na nani na Chama, lakini sio Mudathir na Okello, ni kumvunjia hadhi Okello.
Mambo yanavyokwenda mpaka hivi sasa, wananchi wameendelea kujisimika kileleni. Hali ya mbio za ubingwa ikoje?
Kwenye ubingwa mimi ndio maana naambia mashabiki wenzangu leo, mashabiki wengi tulitegemea Yanga atadondosha alama. Na ndio maana ifika dakika 25 ile mashabiki wengi wa Simba tukasema leo ni siku yetu ya kufurahi, Yanga anadondosha alama. Lakini Mudathir Yahya ifika dakika 27 akatuziba midomo mashabiki wote wa Simba. Unaweza kuona Mudathir kafunga dakika 27, anavaa jezi namba 27. Na ndio maana nasema kuna asili gani kati ya namba 27 na Mudathir Yahya? Huyu ni mchezaji bora kabisa, ni mchezaji ambaye ametuziba midomo mashabiki wote wa Simba.
Prince Dube, Allan Okello ambao wanaongoza safu ya ushambuliaji.